Wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Na vile kiongozi mwingine amesema hapa, enough is enough. Hatuwezi kuendelea namna hii kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting. Because what is happening here is looting. It's not even corruption. Massive looting of the country. Tukiangalia namna hii, tusikubali maneno kama haya. Na watu wakizungumza ni vitisho sasa. Tutamkamata Rigathi, tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport, twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema haya maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Mimi nimeyasoma two international papers about 3 or 4 weeks ago. The Economist, ambayo mnajua is one of the strongest voices in the UK, has published an editorial piece with a scathing story on administration and its leaders, using a language that is even stronger than I've heard Gachagua use or even any one of us in the opposition, describing our leaders in a very, very strong language and the things they are doing in our country. Juzi nyinyi mko hapa, mliona gazeti moja hapa ya Kenya imechapisha story kuhusu silaha na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Hakuna mtu, kwa sababu maneno ikizungumzwa na mnyamaze inamaanisha kuna nini? Kuna ukweli. Hawa wako sasa ni kutisha, kamata Rigathi, kamata huyu. Yani things become criminal when they come out of Rigathi's mouth. Hii maneno ya kufanya watu kamba ni wajinga, wao wenyewe ndio walituambia wakati walikuwa wana campaign 2022 eti wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wajinga walirudi wakati waliingia serikali ama namna gani? Si walituambia eti wajinga wameisha Kenya? Sasa wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Na kama wajinga walirudi wakati waliingia serikali, mbona walikubalia wajinga wakarudi? Kwa sababu walituambia wakati wa uchaguzi, walikuwa wanatuambia kila siku hiyo story yao kipindi kila siku, oh, wajinga wameisha Kenya, oh, sijui deep state nini. Sasa yote ni uongo tu, yaani ukora. Sasa wajinga walirudi namna gani? Kuja kuambiwa hayo maneno atuambie. Sasa ni vitisho, vitisho.